Tunafanya biashara zaidi na nchi za bara nyingine kuliko biashara ambayo inafanyika katika bara la Afrika. Kwa hivyo yeye alipozungumza pale alikuwa anaonyesha ujuzi vile mimi nilivyoona kushinda wale ambao walikuwa pia kwa mjadala huo na yeye. Jambo lingine ambalo ni la muhimu, alizungumzia sana vile anaweza kuhakikisha kwamba maslahi ya bara la Afrika haswa kwa mambo ya amani, ya utulivu yanaweza zingatiwa. Kwa sababu kwa sasa, kwa mfano, kila mara ukiangalia runinga utaona wanakuonyesha shida ambayo iko kule Urusi na Ukraine, shida ambayo iko kule Israel na Gaza. Lakini mara nyingi hatuoni kile ambacho kinatendeka Sudan. Na wakati huu shida ambayo iko katika bara la Sudan ndio kubwa zaidi ulimwenguni. Kama ni tunasema ni humanitarian disaster kubwa zaidi wakati huu ni ya Sudan.
Naam. Kama upande wa serikali sasa hivi tuko katika hatua za lala salama. Ni kipi ambacho serikali inafanya hasa kujaribu tu kuwashawishi wale viongozi wengine kwamba Raila Odinga ndiye anastahili kupata hii nafasi?
Tunatumia mbinu zote za kidiplomasia kuhakikisha kwamba tunasukuma jina lake mbele. Na mimi kwa mfano nazidi kuongea na mawaziri wa mambo za nchi za kigeni. Tunatumia nafasi hii kama ni kwa simu, kama ni kwa mtandao, tunazungumza. Kwa mikutano mingi nimekuwa nikihusika tukizungumza na hawa. Na tena isitoshe, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, yeye alianza mapema kuzungumza na wenzake katika bara la Afrika na anazidi kufanya hivyo pia. Na leo tukizungumza hivi, nadhani Raila ameondoka na Wakenya wengine wakiwemo waziri wa serikali ya Kenya wameenda upande wa Central Africa. Mwanzo wa Januari wataenda upande wa mataifa kule Afrika Kusini, sehemu hiyo. Na sisi tutaenda labda kwengine. Ili tukifika wakati wa kupiga kura katikati ya Februari, nadhani tutakuwa tumefanya la kutosha kuhakikisha kwamba ushindi utakuja kwake.
Naam.
Na ningependa kuwasihi wa Kenya kwamba ni jambo la muhimu sana kwetu. Kenya haijawahi kuwa na kiongozi katika African Union kwa kiwango kama hicho.
Manake Wakenya wamekuwa wanajiuliza, ndio tunamuunga mkono Raila Odinga, lakini kama Kenya tutanufaika vipi, hasa nafasi ya Kenya katika eneo la Afrika ikiwa ataibuka mshindi?
Kwa mfano, Raila anazungumzia mambo ya infrastructure. Anataka tuwe na uwekezaji na serikali zetu za bara la Afrika tuhakikishe kwamba tunakuwa na interconnectivity.